But there are also men who are useless.
Na kuna wanaume ambao ni bure pia.
Hey!
Wanaume ambao ni bure pia.
Go deeper, man of God.
Very useless.
Yes.
Yaani bure kabisa.
When they see their wife is good,
Wakiona mwanamke ni mzuri,
they can't even support her in any way.
hawezi hata mfadhili kwa chochote.
When they get their money, they can't even support the family.
Akipata pesa hawezi hata saidia familia.
They want to use their money in a wrong way.
Wanataka kutumia pesa zao kiolole.
They are wasters.
Yaani watu ambao wanaharibu pesa zao.
May such men today, wherever they are,
Wanaume kama hao leo, popote walipo,
even some cannot even communicate to their wives.
hata wengine hawezi wasiliana na wake zao.
When they ask something small, si ndio hiyo?
Wakiulizwa kitu kidogo, nasema there it is.
Si ndio hiyo?
There it is.
Holy Ghost!
Fire!
Man, build a relationship. Build what?
Jengeni uhusiano.
Relationship.
Communicate to your wife.
Wasiliana na mke wako.
24/7.
Masaa 24.
Yes.
Communication is a tool.
Yes.
Mawasiliano ni chombo.
Women just want communication.
Wanawake wanataka tu mawasiliano.
Communication assures them you are in the same vision.
Inawahakikishia mko kwenye maono sawa.
Communication, communication, communication.
Mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano.
Communicate.
Kesha.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
When you don't communicate, she will pray against you. That is why you're not succeeding.
Ataomba kinyume Ndio maana ufaulu.
Communicate so that they don't pray against you. They pray for you.
Wasiliana na yeye.
Wherever you are, they pray for you.
Popote ulipo anaongea, anakuombea.
So that your prayers may not be hindered.
Ili maombi yako
Communicate well.
Yes.
mawasiliano mazuri.
Communicate.
Wasiliana naye vizuri.
Communicate.
Amen.
Wasiliana naye.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Communicate.
Amen.
Amen.
Hey, hey.
Communicate.
Amen.
Wasiliana.
I decree today,
Yes.
Yes.
you will be great in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Whatever you desire, whatever you desire,
Chochote unachohitaji.
Yes.
Chochote unahitaji.
today you are getting it in Jesus' name.
Leo unakipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Even if you are barren, you know why demons fight you?
Hata kama wewe ni tasa. Kwa nini mapepo yanakupigana na wewe?
It's because there is no relationship of God in your marriage.
Sababu hakuna uhusiano mzuri wa Mungu ndani ya ndoa yako.
You have given a demons to live inside you.
Unapata manota.
That's why you dream. There's somebody sleeping inside katikati yenu, in your middle.
Mtu somebody is living, anaishi katikati yenu.
Why you're not succeeding?
Kwa nini wewe ufaulu?
You have given the devils a chance.
Umemwachia nafasi shetani.
Eh? Don't give demons a footstool.
Usimpatie nafasi.
They will make a foothold, according to James.
Kulingana na Yakobo.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Say ororo.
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 You know, God said after today, people who will follow what I'm teaching them, favor is coming upon them, money is coming upon them,
Wale watafuata kile nafundisha. Bali
Amen.
career is coming upon them,
vyao,
Amen.
everything is coming upon them.
kila kitu kinakuja juu yao.
Amen.
Whatever poverty is eating your marriage,
Yes.
Maskini wote wanaokula ndoa yako.
joblessness eating your marriage,
Yes.
Kosa kazi kuna
career failure eating your marriage,
Yes.
taaluma kushindwa.
whatever curse is in your marriage,
Yes.
Yote iko.
that barrenness today,
Yes.
Yeah.
I break it in Jesus' name.
Amen.
I break it in Jesus' name.
Amen.